Serikali imeanza kuchukua hatua na iko katika mpango wa kuhakikisha kwamba pale Msimbazi, maana mvua kidogo hapapitiki, lijengwe daraja kubwa zaidi ya bilioni 150 zinaenda pale kwa ajili ya daraja. Mvua inyeshe, tutapita bila matatizo yoyote. Na ule mto tunaenda kuukabili kule mwanzoni, kupunguza kasi ya maji. Fedha nyingi zitatumika kwa sababu huwezi tu kila siku kao na kwamba utajenga daraja lakini maji yataendelea kuwa yale yale. Kwa hiyo tunaenda kupunguza, wanafanya sasa hivi design namna gani tunaenda kuyakabili maji kule, kuyapunguza nguvu yanapofika Jangwani yasiwe na nguvu ya kuweza kutawanyika na kuathiri makazi na kuleta matatizo kwa wananchi. Kwa hiyo yote haya yanafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Anakwenda kutegua kitendawili tatizo la muda mrefu la kuhakikisha kwamba mafuriko katika bonde la mto Msimbazi yanaweza yakadhibitiwa na pale pakijengwa daraja na wananchi wetu wakawa wanapita muda wote. Lakini la pili, tayari ofisi yangu imeshaunda timu ya wataalamu wanaohusika na mazingira tu na wengine mainjinia na vyombo vya ulinzi na usalama kufanya tathmini ya hii mito uliyosema, Kawe, Mto Ng'ombe na maeneo mengine. Na tayari sisi wananchi tunao wajibu pia, wakati serikali inashughulikia, hata sisi tuna wajibu wa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba mafuriko na uharibifu wa mazingira katika mito yetu nalo linashughulikiwa. Namna gani wananchi mnashiriki? Ni kuacha kuchimba chimba michanga katika mito hiyo. Kwa hiyo kikosi kazi kipo na nakataka ili tuwe na uelewa pamoja. Wiki ijayo nitasaini waraka wa maelekezo na miongozo wa kuhakikisha kwamba mito ile inatunzwa. Barua ile itaanzia kwenye mtaa, atapata mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, wajadili katika maeneo yao namna mpaka wilayani, wote kwa pamoja tuwe na uelewa na wajibu wetu wa wananchi kutunza mito hiyo na mazingira hayo, wakati serikali inapambana kuwekeza fedha kwa ajili ya kurekebisha madhara ya mito hiyo.